Bismillahi rahmani rahim. Ni Harith Othman Kusasanda na Hato Ibn Mrifa Albolisi Aliranji, mwandishi maalum wa Samahat Mufti Aljumhuria, lakini mtumishi wako mtiifu. Tunapozungumza ni katika mji mashuhuri, mji wa kibiashara, mji uliochangamka, mji wa Kahama. Ninaye Sheikh Juma Mkumilwa. Hapa ni markaz maarufu sana. Huyu ni mwenyekiti wa walimu wa Qur'ani wilaya hii ya Kahama. Sheikh Juma, wasalimie watazamaji, lakini uambie hapa hasa ni wapi, ni markazi gani hii?
Naam. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama alivyosema mwandishi wetu wa Mufti wa Tanzania, hapa tupo katika mji wa Kahama na eneo hili ni eneo la Nyahanga Uzunguni.
Naam, Uzunguni.
Naam, naam.
Naam. Na hii ni markazi
Hii ni Markaz Ummul Qura.
Markaz Ummul Qura.
Naam, naam.
Naam. Markazi hii ina vitu gani na vitu gani?
Hakika.
Naona kuna msikiti na kuna nini na nini na nini.
Toib, hapa tuna msikiti ambao ni Masjid Jihad na hapa tupo chini ya Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA.
Naam. Ndio.
Na tuna madrasa hapa, lakini kuna nasari kwa vijana wadogo wale kama ilivyokuwa kawaida, na tuna vijana hapa na tunatarajia kupokea vijana kutoka maeneo mbalimbali.
Naam.
Naam, naam,
Naam, kwa hiyo kuna madrasa humu ambayo inafundisha wanawake bila shaka na wanaume.
hakika. Alhamdulillah, madrasa ina muda mrefu sasa. Madrasa hapa imeanza tokea mwaka 2000 na lakini binafsi nimekuja hapa 2010 na 2008. Mimi ndiyo mudiri hapa. Tunao walimu wengine hapa, tunaye Ustadhi Nuruddin kutoka katika mji wa Kondoa tunaye hapa, lakini tunaye Ustadhi Faiz,
Ukisema Kondoa sema mji mtukufu wa Kondoa. Bismillah, masha Allah. Naam.
mji mtukufu wa Kondoa anapotoka mheshimiwa mwandishi wetu hapa.
Naam. Naam. Naam.
Lakini tunaye Ustadhi Faiz kutokea Tabora, naye tunaye hapa.
Hali ya kazi hii ya ufundishaji hapa inakwendaje yani? Maanake wanafunzi wapo na wanajifunza vizuri na walimu wapo na inakwendaje yani? Kuna mafanikio na changamoto gani?
Alhamdulillah, wanafunzi wapo kiasi alhamdulillah, lakini kama ilivyo kawaida mafanikio ama changamoto zinapatikana na haswa yanaenda pamoja, lakini tunapambana hivyo hivyo kwa kadiri ya hali alhamdulillah.
Yanaenda pamoja hayo. Msikiti nao unaonekana mzuri.
Naam.
Unaonekana msikiti hapa utakuwa umetangulia au madrasa au kitu kama hiki.
Tayib.
Mipango yenu kwa siku za baadaye ikoje?
Tuna mipango, tuna mikakati mbalimbali hapa katika, kama unavyoona msikiti, tuna madrasa, lakini tuna mpango hapa wa kuanzisha maabara, lakini tuna mpango baada ya hapa kuandaa maeneo kwa ajili ya shule. Kama vile tunavyoona kuna nasari hapa, inataka tufikie wakati watoto wakitoka nasari hapa waendelee darasa la kwanza, la pili katika vituo vyetu ambavyo vitatokana na hapa.
Naam. Kwa haraka haraka, hebu orodhesha haya majengo yaliyoko hapa.
Naam,
Jengo la kwanza naliona hili ni msikiti.
naam.
Na jengo nayoona ni nini na nini?
Tuna msikiti hapa, lakini kuna jengo la madrasa hapa, kuna darasa la zamani ambalo lina darasa moja na ofisi, na kuna madarasa mapya ambayo ni madarasa matatu na ofisi, lakini pia kuna nyumba hapa ya imam, nyumba ya imam ambaye ndio shekhe ipo hapa pia, nyumba nzuri kabisa ya kisasa
Na umesema huu hapa eneo hili linaitwa
Nyahanga.
Uzunguni. Kwa haraka haraka, hebu nitajie maeneo mengine ya mji wa Kahama, ni pamoja na maeneo gani?
Naam. Kahama tuna maeneo mengi. Kwa mfano hapa Nyahanga kuna eneo linaitwa Nyihogo, kuna eneo linaitwa Igomelo, kuna eneo linaitwa Nyasubi, kuna eneo linaitwa Shunu ambao ni jirani yetu hapa, kuna Malunga, yapo maeneo mbalimbali, yote hayo yapo katika manispaa.
Naam, nataka niende huko kwenye Kahama ambayo ni maarufu sana kwa madini, lakini ni maarufu sana kwa kilimo cha mpunga.
Na
Wewe unashiriki kwenye mambo hayo kwa namna gani?
hakika tuna kwa swala la mpunga Tunashiriki shiriki katika majaruba huko.
Naam. Ah, naam, hilo la muhimu, hilo la muhimu sana iliko na nadhani ujisogeze kwenye migodi pia yani.
Naam, ni jambo la msingi na naam, hakika inshallah, inshallah.
Usikae nyuma. Bismillah, mashaallah, kwenye migodi usikae nyuma. Umesema wewe ni mwenyekiti wa jumuiya ya walimu, ina walimu wangapi hiyo jumuiya?
Naam, naam. Tuna mpaka sasa tuna walimu takriban wasipungua 70 na kitu na
Wa mji au wa wilaya
hapa, lakini tunaposema mwenyekiti wa walimu madrasa tumekusanya wilaya nzima, bimaana halmashauri zote Kahama hapa manispaa, Ushetu, lakini na Msalala.
hapa mjini?
Hizo ni halmashauri zetu za Kahama.
Naam, naam.
Kwa hiyo tukifanya hesabu kwa ujumla tunaona walimu zaidi ya 100 wa madrasa.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Wewe ni mwenyekiti, katibu wenu ni nani?
Katibu wetu yupo Ustadh Hussein ambaye yeye anapatikana msikiti wa Ibadhi, kwa sababu sisi Istiqama tumefanya mjumuisho, tumeungana kupitia taasisi mbalimbali.
Yani Istiqama. Ndio. Mhm. Aha, yani ni jumuiya huru hii ambayo imeunganisha walimu kutoka taasisi mbalimbali na wale walimu wa kujitegemea na kadhalika.
Naam, naam, hakika hakika, naam, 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 naam,
Na mnaenda vizuri bila shaka.
alhamdulillah, kwa kweli tunaenda vizuri.
Naam, imeanzishwa muda mrefu jumuiya hiyo?
Jumuiya hii kwa kweli ina muda ina muda, imeanzishwa ina zaidi ya miaka 5 tuseme, ina zaidi ya miaka 5 kwa sababu rasmi ilianzishwa kwenye 2010, 2010, 2012 tulianza taratibu, tuliasisi mashindano ya Qur'ani hapa kwa kila mwezi wa Ramadhani, basi ndio ikawa sababu ya kuanzisha na umoja wa walimu.
Naam. Oh, naam.
Ehe, naam,
Nashukuru watazamaji wamekwisha fahamu wewe unaitwa Sheikh Juma Mkumilwa, wamejua wewe ni mudiri wa madrasa hii au kituo kinachoitwa Ummul Qura.
naam, naam. Tayib,
Tukisema Ummul Qura, ndugu zangu, tunamaanisha Makkatul Mukarrama, ndio jina la madrasa hii.
tayib, alhamdulillah.
Naam, iko hapa katikati ya mji huu wa Kahama kwenye eneo hili la Uzunguni ambalo watu wote waheshimiwa wote wanakaa humu, na kwa hiyo shekhe wetu huyu naye ni mheshimiwa anakaa kwenye eneo hili.
Naam, naam, hakika.
Bismillah, masha Allah, yani namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Mimi nikiwa kama ndiyo msimamizi na mudir wa markazi hapa, lakini pia imamu masjidi hii Jihad. Kwanza tunamshukuru sana shekhe wetu wa wilaya ya Kahama, Shekhe Omar Adam Damka, kiukweli ametuunganisha vyema sana Waislamu kwa ujumla, Waislamu wa Kahama bila kujali taasisi zao, tumekuwa kitu kimoja alhamdulillah. Kwa hiyo sifa nyingi za shekhe wetu wa wilaya, na tunamuombea sana dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bila kumsahau shekhe wetu, shekhe wa mkoa wa Shinyanga, alhamdulillah, tumeendelea kuwa naye pamoja, kushirikiana naye katika harakati mbalimbali za mji wetu wa Shinyanga kwa ujumla. Lakini haya yote, matunda yote haya yanatokana na uongozi na weredi mzuri wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana hafidhahullah. Allah subhanahu wa ta'ala muhifadhi kiongozi wetu, mufti wetu. Kiukweli amelifanyia vyema sana Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA. Kiukweli kwa sasa nuru imeenea Tanzania kupitia kiongozi wetu mufti wa Tanzania, Allah muhifadhi. Na haya pia bila kusahau, tunaendelea sana kumwombea dua Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunamwombea sana dua kutokana na juhudi kubwa anazozifanya hapa nchini kuhakikisha nchi inaenda vyema na raia kwa ujumla. Kiukweli dua nyingi sana tunamwombea popote tutapokuwepo, na Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuendelea kumsimamia. Alhamdulillah. Lakini pia niendelee kutoa shukurani kwa Waislamu wa maeneo yetu haya ya Nyahanga, Uzunguni, hapa Masjid Jihad na Markaz Ummul Qura. Kiukweli tumeweza kushirikiana nao vyema na tunawaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala walipe kila la kheri kwa juhudi kubwa ambazo wameweza kuzifanya waumini wa maeneo haya, na mpaka tunaona maendeleo na harakati ambazo zinafanyika hapa. Lakini tuendelee kuwashukuru pia wanafunzi wanaoendelea kujitokeza kuja kusoma Na tunaomba waendeleze juhudi kusoma, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwisho tuwakaribishe wote ambao mnatufuatilia, mnatusikiliza, tunakukaribisheni katika mji wetu wa Kahama, katika eneo letu hili la Nyahanga. Sisi tupo katika mji huu, watu wacheshi, watu wenye kupenda wageni wakadha wakadha. Tunakukaribisheni sana sana sana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.